Kwa nyumba jamani, mtoto akizaliwa raha, hata wangekuwa wamesimama, sijui wako kama wataketi vile wameketi. Ukiona mwenye ameketi, hata wake wataketi hivyo hivyo. Tusimame sote jamani, tushangilie Bwana ametenda. Vigelegele viko wapi jamani? Eh? Hati? Aha. Unasikia hiyo? Unasikia hiyo? Aha. Amina, amina, amina. Shangilia jamani, vigelegele. Sasa unitafutie ile inasema bado nasonga mbele. Bado naendelea. Gibson yuko na yake anaisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mathayo 19 mstari wa 13. Mathayo 19 kuanzia mstari wa 13. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua na kutukuza Mfalme kwa ajili ya majira na masaa haya. Asante kwa ajili ya kunipa nafasi kuhudhuria ibada hii ya kumweka mtoto huyu wakfu. Mfalme wa amani, uliyeleta mtoto huyu una lengo na shabaha ndani ya maisha yao. Ninaomba uwepo wako na moto wako ukawe pamoja nasi. Mtoto huyu tunapomkabidhi mbele zako Bwana, mpokee, ukamlinde, ukamuongoze, ukampe kibali na neema na uwepo na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Asante Bwana, kwa maana unaitenda kutenda jambo jipya majira na masaa haya, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba tukisema amen. Asante. Tusome Mathayo 19:13 inasemaje? Ndipo akaletewa watoto wadogo ili awawekee mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. 14. Lakini Yesu akasema, mstari wa 15, akaweka mikono juu yao akatoka huko. Tunaona hata Yesu alipokuwa duniani pia alifanya ibada ya dedication kwa watoto. Yesu akiwa mdogo pia alipelekwa kwenye nyumba ya Mungu madhabahuni, akawekwa wakfu, na kuwekwa wakfu ni desturi ya Mkristo. Bwana asifiwe sana. Tunamuona pia Samueli alipokuwa mdogo, mama yake aliomba Mungu ampe mtoto, na alipompa akampeleka madhabahuni. Maandiko inasema alivyofanya, akapeleka unga, akapeleka efa, akapeleka njiwa, akapeleka ng'ombe, akapeleka sadaka ya dedication kwa madhabahu na akamuweka wakfu mtoto yule. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo ndivyo siku ya leo pia tunafanya hivi.
Nilipata swali mahali mtu ananiuliza, "Pastor, mimi vile nilivyo mkubwa hivi, huenda sijui kama niliwekwa wakfu, labda niko tu. Unaonaje naweza wekwa wakfu?" Hata uwe mzee wa miaka 90 tunakuweka wakfu. Bwana asifiwe sana. Hata uwe mzee wa miaka 90 tunakuweka wakfu. Hebu tuende kitabu cha Leviticus. Leviticus ndio mtu ajue hata akiwa mzee tutamweka wakfu. Leviticus 27:28. 27:28. Mambo ya Walawi. Najua nikisema Leviticus itakusumbua. Mambo ya Walawi 27:28. Kama umepata na Bible soma tu, huyo atatuchelewesha, atatutoa saa 10 kamili. Najua macho ilienda hiyo. Mara afae macho 4, mara atoe.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari mdogo wa 28
Ndio hiyo imewekewa.
inasema hivi: pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu.
Nataka usome taratibu ili yule ako kule nyuma aelewe kitu.
Amen. Pamoja na hayo hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la milki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Aha. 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 Kwa Bwana. Aha. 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 29.
29 nasema hivi: kila aliyewekwa wakfu na binadamu hatakombolewa,
Aha. Aha. Hatakombolewa. Aha.
sharti atauawa.
Sharti atauawa.
Amen.
Aha.
30. Tena zaka yote.
Tosha, tosha, tosha. Kwa tumeenda kwingine. Sasa umesikia kwamba aliyewekwa wakfu kwa Bwana ni mtakatifu sana, na pakiinukia miungu, maroho, wachawi, waganga wa kuweke wakfu kwa miungu yao, maandiko yanasema ni sharti wauawe. Sasa unahitajika kuwekwa wakfu ama uhitajiki? Hebu uliza mwenzako, wewe uliwekwa wakfu? Wewe uliwekwa wakfu wewe? Unasemanga tu the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood. Haleluya, tutapanga ibada ya kuweka wakfu watu wote hapa, wote. Maana hata mwingine waliwekwa wakfu, hiyo kanisa waliwekwa wakfu ilikufa, madhabahu yako, watu walipikana, walisambaratika. Utawekwa wakfu kwa madhabahu iliyo hai. Suseme amen. Tutapanga kabla huu mwaka uishe, nitakutangazia siku. Sote tufanye nini? Na kama uliwekwa kwa miungu kuanzia siku ile, utaanza kuona ndoto zingine tofauti. Zile za kuota za umasikini zitaondoka, za kuota za mapepo zitaondoka, spiritual husband atakimbia, spiritual wife atakimbia. Amen. So tunashukuru mwanangu Josephine kwa ajili ya kuleta huyu mzungu duniani. Huyu jamaa alisumbua sana mpaka alitaka akule pilau ndiye atoke. Mamaka amechoka, tunamtabiria nenda uzae, anakuja tena yuko. Mpaka alipokula pilau nikamwambia sasa umekula pilau, nenda sasa usaliwe. Baada ya mamake kula pilau basi ndiye akasaliwa. Huyu jamaa huyu bwana. Ish. Amekuwa wa ajabu na mfuruko mkubwa. Amen. Nisaidie sasa huyu jamaa. Anaitwa nani? Wewe. Hayo majina ya ajabu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo, Shalom Ushindi na kuweka wakfu sasa.
Yes.
Baba, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, namleta Shalom Ushindi mikononi mwako, nikiomba neema, kibali, nguvu, uwepo na mamlaka juu ya maisha yake.
Yes. Yes.
Ninaomba Bwana umzingire mchana na usiku, mlinde aingiapo na atokapo, chochote anachokula, chochote anachokunywa, Kiwe kimelindwa. Mfalme wa amani, mtakatifu wa takatifu, wanaomwangalia macho na uchawi na uganga wapigwe na radi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Yes.
Kuanzia sasa nimetabiri mtoto huyu Bwana atakuwa wa kushangaza walimu, atashangaza wazazi, atashangaza majirani.
Mm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Atakuwa mtoto mtiifu na mpenda Mungu na mcha Mungu, atakayependa kufanya kazi katika madhabahuni.
Mm.
Kuanzia sasa na kuweka wakfu ufanye kazi kwa nyumba ya Bwana.
Yes.
Damu ya wazazi isikuweze, damu ya baba na mama isikuweze, majina ya kiukoo yasikuweze.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Nimekuweka wakfu ili uende uongoze, usiwe mkia bali uwe kichwa.
Mm.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu namweka wakfu nikisema amen.
Yes. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa baba yuko wapi? Nimkabidhi mtoto wake. Yaani huyo baba hakufurahia mtoto. Unajua mimi nashangaanga na baba yani. Mimi nafikiria mtoto akizaliwa ni kitu cha baraka sana. Amen. Mimi hata mke wangu akienda kujifungua natamaniji niwe hapa, ajifungue nipokee mwenyewe hapa. Amen. Haya. Sasa waje mimi nikukabidhi majukumu kwa maana amesema baba yuko. Tunaona anasimai. Amefurahi. Amen. Sasa naomba tufanye ibada ingine, ibada ya ubatizo wa mafuta. Sijui unakubaliana nayo ama ukubaliana nayo. Maana hii tukifanya sasa ni hatari. Hata wewe tukifanya hiyo siku na kuweka wakfu, hiyo ni hatari. Sasa tutakubaliana hata na wewe. Kama utapelekwa kwa mganga tumalizane tu uache. Utaona hiyo siku tutangaza hiyo ibada, wale watapika absent, ujue wanapikanga kona, wanaingia. Bwana asifiwe sana. Apelekwe kwa mganga, hatolewi mifupa, hatolewi chupa, anarudishwa kwa madhabahu hapa, anaombewa. Sawa sawa mwanangu. Amen. Zaidi zaidi nikufahamu Yesu, nijue pendo lako, wokovu wako zaidi. Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Baba wa milele, nampatiza mtoto huyu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na mafuta haya ya kumlinda. Moto wako utakuwa juu yake usiku na mchana. Vita vya wachawi wa mji, maroho ya mauti, anga ya mji, mapepo, mizimu haina uwezo. Kuanzia sasa amelindwa na upako na moto wa Roho Mtakatifu. In Jesus mighty name. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Baba, kwa ajili ya mama yake mzazi na muanoindi na mafuta haya, chakula mtoto huyu atakipata kupitia kunyonya, kikawe cha faida katika maishani mwake, kikalete afya, ukampe amani, ukampe ulinzi, ukampe afya, akapate maziwa ya kumnyonyesha mtoto huyu na kumlisha mtoto huyu, akawe wa baraka na akawe wa ushindi vile jina lake lilivyo. In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Sasa kama uko na sacrifice weka hapo, kama uko na ng'ombe leta hapo, kama uko na mbuzi leta hapo. Huo wimbo uko tayari? Rise and shine. Tumeelewana tu vizuri. Oh, mmemfanyaje sasa? Nyinyi mmemchokoza. Nyinyi mmemchokoza. Mbona alikuwa amenyamaza? Ametaka pilau. Rise and shine wako wapi?
Harakisheni. Mkichelewa nafunga sasa hivi.
Ninaye Yesu mimi ndiye mtetezi wangu. Ninaye Yesu mimi anayenipigania.
Chamani somsaidia kucheza tu.
Ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu.
Hata kama wameketi kichwa kinaweza tingika.
Ninaye Yesu mimi, yeye ni msaada wangu katika vita yangu, ananipigania katika magumu yangu, anasimama nami. Waliodhani nitakufa, habari ziwafikie.
Habari ziwafikie.
Waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie. Waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie. Waliodhani sitapona, habari ziwafikie. Habari ziwafikie. Mimi bado taarifa ziwafikie. Kwa Yesu ninasonga mbele.
Punguza kiwango, punguza kidogo.
Waliodhani sitainuka, naendelea kubarikiwa,
Hapo sasa
habari ziwafikie. Ninaye Yesu jemedari, watoto wangu wanasoma,
hawa wanaogopa mtoto nini hawa?
kama ni kazi nafanya,
Wameogopa mtoto.
ananisaidia Bwana, ninaye Ebeneza.
Vigelegele viko wapi? Purity alienda wapi? Esther alienda wapi? Watu wa vigelegele.
Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, ahadi zake ni kweli.
Bas, tulia kidogo, tulia kidogo. Pause tu hapo, pause tu hapo. Amen. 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 Sasa David ndiye ataongea ama ni David? Eh? You have a word to say? Do you have a word to say? You don't have. Ezra, you can speak something before they present their gift.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama Arise and Shine tunasikia vizuri kwa ajili ya mwalimu mwenzangu wa mwalimu wetu ametuletea mtoto, ameongeza kanisa. Bwana asifiwe. Najua wamama ndio walikuwa wanapiga makofi sasa, maana mtoto ameongezwa. Haleluya. Tuna furaha ama hatuna furaha? So tunamshukuru Mungu kwa kumwezesha kujifungua vizuri tena kurudi salama. Wengine wanaendanga huko hawarudi vizuri ama wanarudi bila watoto, bali yeye Mungu amemsaidia. So tunashukuru, na vile tulikuwa tumebaki na watoto wako tulikuwa vizuri, tena umerudi, uendelee kuwashika mkono wapande juu. So Mungu amlinde mtoto na akulinde wewe na mbarikiwe.
Amen.
So hiyo zawadi ni ya watoto wako. Wameona mwalimu anarudi, wakasema tutafanya kitu ili mwalimu akiangalia atakuwa anatukumbuka nacho.
Yes.
So Devi atakupatia wa kanisa wanapopiga shangwe na vigelegele, na Mungu atatubariki.
Aha. Wakikelekela amefufuka sasa, simama hapo. Sasa madam nenda hivyo sasa uchukue mzigo. Alafu wapicha mkae tayari sasa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
DJ amelala, DJ amelala jamani. DJ yako wapi?
Maneno yako, wapo waliosema sitainuka tena, wapo waliosema
Anaitwa DJ Pinye. Ehe. Sasa tunaenda na yeye, tunaenda na yeye, tunaenda na yeye.
lakini mwaka hadi mwaka ninauona
Haya, anza hapo Koni, tunaenda na yeye.
mwaka hadi mwaka ninaziona baraka zake, sijaona kushindwa, ninauona ushindi.
Tunamweka katikati.
Walioniwazia mabaya, habari ziwafikie, walioninenea mabaya, habari ziwafikie.
Ehe. Asante Mama Adam kwa kazi nzuri.
Mimi bado kwa Yesu, mimi bado napendwa. Waambie hao maadui,
Siwaambie hao maadui.
Vigelegele na shangwe. Amen. Huyo ndio mama Josephine huyo. Haleluya. Mama Josephine, Mungu akubariki kwa kazi nzuri ambayo umefanya mpaka mwanao ameweza kufika. Na mbona Feva hajaleta mtoto? Wewe Feva, mbona hujaleta mtoto? Njoo hapa. Njoo hapa. Sisi tumesema watoto hapo wakizaliwa tunaweka wakfu. Njoo hapa Feva, njoo hapa.